Habari gani mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Jina langu ni Filipo Josephat Kizale. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Ni nakushukuru sana mtazamaji ambaye umeendelea kuungana nasi kila wakati katika maadhimisho mbalimbali ukijumuika pamoja nasi katika kazi ya uinjilishaji. Leo ni siku nzuri kabisa na ni siku safi kabisa, siku ambayo ni ya kipekee kwa channel yetu ya MuPhilip Media, lakini pia ni siku pekee kwangu mimi peke yangu na watu wengine wote mbalimbali ambao wana majina ya Filipo kama mimi, kama channel yangu naitwa MuPhilip Media. Siku hii ni sikukuu ya Mtakatifu Filipo na Yakobo mdogo na hawa mitume. Wote hawa ni mitume, na huyu Mtakatifu Filipo alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Mtakatifu Filipo alizaliwa Bethsaida mkoani Galilaya, Palestina. Hapo mwanzo alikuwa mfuasi wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Yesu alipozidisha mikate uwanjani alimuuliza kwanza Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Filipo akamjibu, mikate ya sarafu 200 za fedha iitwayo dinari haiwatoshi watu hawa, hata kama kila mmoja atapata kipande kidogo tu. Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Jioni Alhamisi Kuu, mitume walipokaa mezani, Filipo alimuuliza Yesu, Bwana, tuoneshe Baba nasi tutatosheka. Yesu akamwambia Filipo, nimekaa nanyi muda wote huu, nawe hujanijua? Aliyekwisha niona mimi amemwona Baba. Kwa hiyo mtakatifu huyu Mtakatifu Filipo ndio somo wa channel yetu, na leo ni happy birthday yetu, happy birthday yangu kama Mfilipi na kama mkurugenzi wa MuPhilip Media. Hakika Mtakatifu Filipo mtume utuombee. Hakika tunamshukuru Mungu kwa kazi ya utume na uinjilishaji kupitia msomo wetu huyu, na ndiyo maana leo hii siku ya Ijumaa ya Mei 3 ni siku ambayo tunasherehekea somo wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo wetu huyu ambaye hakika amekuwa akituneemesha, akitusaidia, akituombea. Hakika amekuwa ni mstari wa mbele katika kazi ya uinjilishaji, kwa kuwa yeye alikuwa ni mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye pia alikuwa akitenda kazi akiwa miongoni mwa wafuasi wa Yesu katika kutimiza kazi ya ukombozi wa ulimwengu na wanadamu wote. Kwa hiyo basi leo hii ni siku nzuri kwetu sisi MuPhilip Media. Tunakuomba nawe mtazamaji ambaye unafuatilia kila wakati katika matukio mbalimbali, basi usiache kuungana nasi katika matukio mbalimbali tunayoyashiriki na kuyafanya, ili uweze kuungana nasi katika kazi mbalimbali za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini pia yuko na pacha wake hapa Mtakatifu Yakobo mwana wa Alfayo. Aliitwa mdogo kwa kumtofautisha na Mtakatifu Yakobo mkubwa. Alikuwa ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Habari zake zinasema kuwa alikuwa na sura kama ya Yesu. Kisha Pentekoste aliwekwa kuwa askofu wa Yerusalemu. Katika maisha yake yote hakunywa mvinyo wala kileo, kinywaji chochote cha kulevya. Magoti yake yalikuwa magumu kama ngamia kwa sababu ya kupiga magoti kila siku aliposali. Aliwaongoa Wayahudi wengi ili wamsadiki Yesu kama Masiha. Hata Wafarisayo na walimu walimkasirikia. Walimkamata Mtakatifu Yakobo wakamweka orofani mwa hekalu wakimtaka amkane Yesu mbele ya watu wote. Lakini Mtakatifu Yakobo alizidi kutoa ushahidi kuwa Yesu ndiye mwana wa Mungu. Wafarisayo na walimu walikasirika sana, walipanda orofani wakamtupa mtume chini, akaumia vibaya sana, halafu wakamponda kwa mawe wakamuua. Ndivyo alivyokufa mfiadini Mtakatifu Yakobo mtume mwaka 62. Mtakatifu Filipo na Yakobo Mitume, mtuombee. Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, hivi karibuni pia tutasafiri kuelekea kule Dodoma kwa ajili ya kukuletea matangazo ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya uaskofisho kwa askofu msaidizi wa jimbo hilo ambaye atawekwa wakfu tayari kwa kazi ya kulichunga, kusaidiana na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya. Na hivyo basi, kama mwinjilishaji, kama mtu wa Mungu, basi mchango wako ni muhimu sana kwa hali na mali. Basi kwa namba ambazo unaziona hapo unaweza ukachangia chochote kwa ajili ya safari hiyo. Mimi ni Filipo Josephat, mkurugenzi mtendaji wa MuPhilip Media, ni kutakie siku njema, wakati mwema na siku hii ya sikukuu ya somo wetu. Basi Mungu awainulie uso wake nyinyi nyote na awabariki na kuwalinda. Tumsifu Yesu Kristo.